Aliyekuwa mkuu wa utumishi wa umma Francis Muthaura amewasilisha mapendekezo yake mbele ya jopo la kitaifa la maridhiano BBI, ambapo alipendekeza marekebisho ya kikatiba ili kuhakikisha serikali za siku za usoni zinajumuisha wote walioshinda na kushindwa katika uchaguzi wa urais.
Akirejelea matukio ya mwaka 2007, Muthaura amesema kwamba mfumo huu wa serikali ya mseto ulikuwa na mafanikio na ulitatua mzozo uliotishia kugawanya taifa katika misingi ya kikabila mwaka huo.
Politics will change. People who are going to be number two are not going to conduct a campaign of name calling. It will not be a name calling because he knows very well the other fellow is likely to be his partner in government. The number one was is not going to conduct a campaign because you need to know he is going to be number one. He's not going to come to conduct a campaign of name calling, which is really personalized, becomes bitter, and people cannot work. Now they will be working on issues. And there is no problem with people disagreeing on issues.